Habari za wakati, wapendwa wasikilizaji wa kipindi cha Acha Kuteseka, popote pale ambapo unatusikia, ni matangazo yetu moja kwa moja kutoka hapa studio za Magic FM. Ninaitwa Mchungaji Fadhili na siko peke yangu, niko pamoja na watumishi wa Mungu hapa. Karibu wachungaji.
Yes, welcome to the program, dear listener. We are here once again in this moment of faith for you to stay with us so that you participate of the program and it will bless your life.
Ndiyo, karibu mpendwa msikilizaji, tunakukaribisha kwa kipindi hii uweze kushiriki pamoja nasi ili iwe baraka kwako. Ndiyo, mimi ni mchungaji Francis, tuko pamoja mpaka mwisho. Andaa glasi yako ya maji, ongeza sauti, alika marafiki, mbarikiwe pamoja nao.
Basi huu wakati tutaenda kusikiliza shuhuda ya imani, na wewe ambaye unaweza kutusikia hapo, jiandae. Itakapofika saa 5:55 tutaenda kufanya maombi kwa pamoja na Mungu ataenda kuyabariki maisha yako. Kwa hiyo utaenda kusikiliza ushuhuda huu wa imani hapa, kile ambacho kimetokea kwenye maisha ya mtu huyu, alafu tutakaporejea tutaenda kusikiliza neno la Mungu. Tusikilize ushuhuda wa imani hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa, nani mwingine? Twende dada. Mungu amefanya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Nakusikia.
Mimi nashukuru Mungu. Nilikuwa nafuatilia ibada ya Jumatatu. Sasa hivi nimefanikiwa na biashara, nafuga kuku 500.
Yanawezekana haiwezekani? Kwani mwanzo nilikuwaje biashara hii?
Mwanzo nilikuwa, yani nilikuja hapa nilikuwa sina biashara kiukweli mchungaji. Nilikuwa na maisha magumu, kile nikishika kitu hakishikiki. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi na biashara yangu na nina kuku 500 wa kizungu nafuga. Nashukuru Mungu. Na sadaka yangu nitaileta.
Amina. Makofi kwa Bwana Yesu. Amina. Tunasubiria kula kuku. Asante dada yangu hapo. Mungu, kuna kingine?
Kwa majina naitwa Priska Daudi.
Ndio.
Namshukuru Mungu, nilikuwa tokea mwezi wa 12 nilikuwa nipo nyumbani sina kazi. Ila pamoja pamoja wanapopita wafanya maombi, Mwenyezi Mungu katenda wema. Ilikuwa jana nimetumiwa nauli na SMS, leo naondoka kwenda kazini. Kwa hiyo maombi yenu yamesaidia sana. Hapa sijawahi kuja ila mnapitaga nyumbani.
Shuhudia kuhusiana na binti yangu. Wiki za nyuma zilizopita alitokea na ugonjwa wa ghafla, ni kama yani bawasiri. Kwa alikuwa anapitia maumivu makali, alikuwa analalamika tumbo. Kwa nikikuja akaja akaniambia, mama, kuna kitu kama kinatoka kwa njia ya haja kubwa. Kwa nilivyoona nikamwambia usiogope wala haitaweza kukuletea madhara. Kulikuwa kuna maji yale ya kanisani ambayo yalikuwa yamechanganywa na chumvi yale. Nikawa naambia tumia kwa imani, nenda tumia kwa imani unapoenda chooni. Kwa akawa anatumia, nikawa namuuliza kidogo kidogo ile hali unaiona, anasema hapana sioni. Hapana sioni. Mwisho ile hali hamna kabisa.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Naam, kwa hiyo tumeweza kusikia shuhuda za imani hapo, kile ambacho kimetokea kwenye maisha ya watu hao, na ndivyo ambavyo pia Mungu anaweza kutenda katika maisha yako. Mchungaji, tusikie hapo neno la Mungu kile ambacho linasema.
Ndio, neno la Mungu linaambatana na ushuhuda ambazo tumesikiliza hapa, sababu unapotumia imani yako Mungu anajibu matendo yetu ya imani. Kwa Marko sura ya 5 mstari wa 39 inasema, alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. 41 inasema, akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, utafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara Wakashangaa mshangao mkuu.
To the Lord Jesus Christ,
Ndiyo, kwa Bwana Yesu
there is no situation that is difficult.
hamna hali ambayo ni ngumu,
There is no situation where you can say it's over.
hamna hali ambayo unasema hii imekwisha.
Maybe you look at your marriage, you look at your children, you look at your finances, at your business, and you think that it is over.
Pengine unaangalia ndoa yako, unaangalia wanao, unaangalia hali yako ya kifedha, biashara yako, na unadhania hiyo haiwezekani.
You think that is finished with your life.
Unaona ya kuwa hapo wewe umekwisha.
But the Lord Jesus Christ said to those people who were crying
Lakini Bwana Yesu aliambia wale waliokuwa wanalia na kufanya ghasia ya kuwa hajafa huyu mtoto,
that this child is not dead. He is just sleeping.
amelala tu.
So you see that the situation to the eyes of those people,
Unaona hali kwa macho ya hawa watu
it was a difficult one.
walikuwa wameona ni haiwezekani,
But Jesus gave them this word here, that he is not dead, he's just sleeping.
lakini Yesu aliwapa hii neno ya kuwa mtoto hajalala, hajakufa, amelala.
And we see that Jesus went to take this child and bring back to life.
Na hapo tunaona Bwana Yesu alienda akamchukua huyu mtoto akamfanya awe mzima.
That's what he wants to do in your life.
Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu anataka kufanya na wewe.
All your situations that you think that is over,
Hali zote ambazo unadhania haziwezekani,
the Lord Jesus Christ wants to lift them up and bring back to life.
Bwana Yesu anataka kuwainua na kuwapa uzima.
Hakika Bwana Yesu anataka kukuinua na kuleta uzima katika maisha yako, na ndio maana huu wakati tutaenda kufungua laini zetu, ambapo utaenda kupiga simu, utaenda kutuma ujumbe na tutaenda kupokea moja kwa moja hapa studio. Itakapofika saa 5:55 tutaenda kufanya maombi kwa pamoja. Kuwa tayari na Mungu atakubariki. Namba yetu ya msaada ni 0675352291. Unaweza ukapiga simu ama ukatuma ujumbe katika namba yetu ya msaada 0675352291, nasi tutakuwa hapa kukusikiliza. Huyu anasema pamoja pamoja, jamani, sisi tunawapata vizuri huku Yombo Vituka. Haya, pamoja, tumeuona ujumbe wako hapa. Huyu hapa anasema mtumishi, naomba uniombee, naitwa Salumu Abdalla kutoka Tabata. Haya, tutaenda kukuombea, tumeona ujumbe wako na Mungu ataenda kukubariki. Namba yetu ya msaada ni 0675352291. Piga simu, tuma ujumbe, tutaenda kupokea hapa moja kwa moja. Na bila kusahau tarehe 3 ya mwezi wa 4 tutaenda kuwa na hili kongamano kubwa katika makanisa yetu yote ya Universal. Sikiliza hili tangazo kwa ajili ya siku ya Ijumaa Kuu. Sikiliza tangazo hili.
Familia yangu msalabani. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkutano mkubwa wa Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4, kuweka familia zetu msalabani. Je, familia yako inakabiliwa na changamoto gani? Magonjwa, uchawi, uchumi umeyumba, laana, roho za pombe, kufeli masomo, roho za mauti zinawaandama, hamuoi, hamuolewi, au hakuna amani, hakuna upendo. Basi ilete familia yako siku ya Ijumaa Kuu wapate kuwekwa huru kama neno la Mungu linavyosema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza Yohana 3:8. Siku ya Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na pia siku hiyo utakwenda kupokea chupa ya mafuta ya baraka bure kabisa, wewe pamoja na familia yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, au fika katika matawi yetu, huko nako tutafanya mkutano huu, familia zetu msalabani.
Naam, kwa hiyo familia zetu msalabani siku ya Ijumaa Kuu ndilo kusudi ambalo tunalo, kama ambavyo umeweza kusikia hapo kwamba wale wote watakaofika siku hiyo wataenda kupokea mafuta ya baraka bure kabisa. Makao makuu umesikia hapo anwani pale barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi ndiko tunakopatikana, na kule Ukonga Mzambarauni kanisa linatazamana na uwanja wa shule ya Mzambarauni pale, na kule Chanika kwa Ngwale pale katika chuo cha Masaburi ndipo kanisa linakopatikana. Kule Yombo Vituka tuko pale Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland karibu na kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi pale Mtongani, ukiwa unatokea upande wa Mbagala tunatazamana na kile kituo cha mwendokasi. Kwa hiyo fika na Mungu atakubariki. Namba yetu ya msaada ni 0675352291. Mchungaji, tunawaita watu kwa ajili ya siku ya Ijumaa Kuu kwa sababu tunawaambia siku hiyo wataenda kuleta familia zao kwa Bwana Yesu pale msalabani, na Mungu ataenda kuwaweka huru.
Ndiyo, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hivyo wengi walipomuona Bwana Yesu alipokuwa pale msalabani, wengi walisema hii yake imekwisha, ya kuwa hawezi kufanya chochote kwa sababu wamemsulubisha. Ila kama vile tunaona hapa, walifanya ghasia wale walinzi, wale askari, lakini wakati ambapo ilifika akasema imekwisha, ilikwisha kweli. Kwa hivyo tukaona tetemeko, tukaona yani hali ya anga ilibadilika kuashiria ya kuwa kile ambacho hakikuwa kinawezekana kwa mwanadamu kwa kweli iliwezekana. Na hivyo ndivyo itakuwa. Pengine kuna ghasia sasa hivi zinatendeka kwa mafamilia yako, kwa maisha yako ya kifedha, wewe ambao unatusikiliza sasa hivi kuna changamoto unapitia. Kwa hivyo hizo ghasia lazima ziwe hapo ili nguvu ya Mungu ipate kuonekana, kwa sababu wengi hawawezi kuita Mungu wakati vitu ziko sawa, mchungaji. Wakati mwingine vitu zikiwa sawa, watu wanaona hakuna haja ya kuja kanisani, lakini wanapopitia changamoto, ghasia kama hivi, wanataka mtu na nguvu ili wapate kuwasaidia. Na ndio maana tunakaribisha pale msalabani. Yesu alisema yote yamekwisha, matatizo yote yatakwisha na utapokea uzima wa milele.
Kwa hiyo matatizo yote yatakwisha na utaenda kupokea uzima wa milele. Kwa hiyo unaona tuna haya maombi ya familia kanisani. Hata kesho siku ya ibada ya Alhamisi, mchungaji, tuna maombi ya familia. Kwa nini? Kwa sababu haya yote ni maandalizi kwa ajili ya kuelekea siku ya Ijumaa Kuu, kwa sababu yupo mtu ambaye anasema mimi nasubiria tu ile siku ya Ijumaa Kuu ndio nitaenda, kwa sababu nitaenda kupokea mafuta. Lakini iko vita ambayo mtu huyu anapaswa kupigana siku hadi siku. Neno la Mungu linasema mwenye haki anaishi kutoka imani hadi imani, vita hadi vita. Maana yake hauwezi tu ukasubiria mpaka ile siku ya Ijumaa Kuu, kwa sababu milango ya kanisa Universal iko wazi kila siku, mchungaji. Hata kesho tuna haya maombi ya familia kwenye makanisa yetu yote, mchungaji.
Yes, in all our churches, we make this prayer for the family.
Ndiyo, kwa matawi yote yetu tunafanya haya maombi ya familia.
You that you are going through difficult situations in your house.
Wewe ambao unapitia changamoto ndani ya nyumba yako,
There are people who say, but I don't have any problem in my family.
na watu wengi wanaosema kuwa hawana matatizo kwa familia,
Even you, you are invited
na hata wewe ambao unasema hivi unakaribishwa
for the well-being of your family.
ili uendelee kuwa na uzuri ndani ya nyumba yako, na hiyo yote ni kupitia imani.
It is only through faith that we can fix what is broken.
Ndio tunaweza kutengeneza kilichovunjika,
Maybe you have been dealing with situations in your house where you spoke
ambapo wewe unapatana na shida ambazo umezungumzia kwa nyumba yako, unajaribu kuziendelea kuzungumzia
and you keep on speaking and there is no change that takes place.
na Mazungumzo haileti badiliko,
So it's a sign that only the power of God can change that situation.
na hiyo ni onyesho ya kuwa nguvu za Mungu tu ndo zinaweza badilisha hiyo hali.
So tomorrow in all our churches, we have our service. Our main service there in Gongo la Mboto is 5:30 in the evening.
Ndiyo ibada yetu maalum kule Gongo la Mboto ni saa 11:30 ya jioni.
Here in the main church is 6 o'clock in the evening.
Makao makuu hapo ni saa 12 ya jioni,
We have our branch there in Chanika,
na tawi letu kule Chanika ni saa 11 ya jioni.
which is 5 o'clock.
Ndiyo tutakuwa pamoja nawe pale tuweze kupambania familia zetu. Kule Mtoni ni saa 11.
Saa 12 mchungaji.
Saa 12 Mtoni.
Mtoni ni saa 12, alafu Yombo ni saa 11:30 jioni.
Ehe.
Kwa hiyo kesho ibada kuu ya jioni makao makuu saa 12 kamili, Mtoni nako ni saa 12 kamili jioni, Ukonga pale ni saa 11:30 jioni, Yombo saa 11:30 jioni, alafu hapa Chanika itakuwa ni saa 11 kamili jioni. Kwa hiyo unaweza ukafika kwenye moja ya makanisa yetu na utaenda kupata msaada na Mungu atakubariki. Pengine unasema wapi bora niende? Ni Ukonga, ni Yombo, ni Mtoni, ni Chanika, ni Chang'ombe? Tunatangaza anuani ya makanisa yetu. Maana yake popote utakapofika utaenda kupokea msaada na Mungu ataenda kukubariki. Popote utakapofika, kama ni Chanika, kama ni Mtoni, kama ni Ukonga, kama ni Chang'ombe, kama ni Yombo, huku makao makuu ambako ni Banda la Ngozi, kama ni Ukonga, popote utakapofika utaenda kupokea msaada. Na namba yetu ya msaada pale kanisani ni 0675352291. Kwa hiyo utakapopiga simu katika namba hiyo utaenda kupokea msaada. Kanisa lolote unalotaka kufika, hiyo ndiyo namba yetu ya msaada kwa ajili ya makanisa yetu yote. Kwa hiyo tunakukaribisha sana na Mungu atakubariki. Sikiliza kile ambacho kitaenda kufanyika siku ya Ijumaa Kuu. Sikiliza kile ambacho kitaenda kufanyika siku ya Ijumaa Kuu katika makanisa yetu yote.
Familia yangu msalabani. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkutano mkubwa wa Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4, kuweka familia zetu msalabani. Je, familia yako inakabiliwa na changamoto gani? Magonjwa, uchawi, uchumi umeyumba, laana, roho za pombe, kufeli masomo, roho za mauti zinawaandama, hamuoi, hamuolewi, au hakuna amani, hakuna upendo. Bas, ilete familia yako siku ya Ijumaa Kuu wapate kuwekwa huru kama neno la Mungu linavyosema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Siku ya Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na pia siku hiyo utakwenda kupokea chupa ya mafuta ya baraka bure kabisa, wewe pamoja na familia yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, au fika katika matawi yetu, huko nako tutafanya mkutano huu, familia zetu msalabani.
Na hakika familia zetu msalabani. Huu wakati tumefikia ule muda wa kwenda kufanya maombi. Kwa hiyo kama umeandaa maji yako, shika maji yako hapo, kuwa tayari, ni wakati wa maombi. Karibu mchungaji.
You may close your eyes as you hold your water in your hands.
Ndio unaweza funga macho na ushike maji mkononi mwako.
Oh Holy Spirit, my God, we call upon you, the only one name that has power, that when we have problems, you have been directing us to call upon this name.
You said, call upon me in the days of trouble, and I shall deliver you. It means your name, it is power, it is a weapon against the problems. So we call upon you right now on behalf of those who have problems in their marriages, is on the verge of falling. Their marriage that is, my Lord, approached by destruction and faithfulness. People who have been sick and they have spent, my Lord, piles and piles of money, but they have never found even a single medication that made them better. My God, we have people who are unemployed for many, many months and many years. But at the same time, they have responsibilities. They have to buy food. They have to take children to school. And my Lord, they don't know what to do. They keep on thinking for other ways. That at the same time, they are conflicted in their mind because they know that those ways that they are thinking about, they are not proper ways, my Father. My God, show that you are with them. Show that you have the power to transform their situation. We pray for those who are in the hospitals. We pray for those who are in the mental institutions, those who are in prison, those who are in faraway places, places that are hard to reach, places, my Lord, that nobody desires to go there because there are no proper facilities to reach there. But my Lord, your hand doesn't need facilities. It reaches them right now, wherever they are, because you are God that you are everywhere at the same time. And let your hand touch these people and remove them out of their suffering. Wherever you are, may the power of God reach you. Whatever situation, whatever problem that you have been going through, God is helping you now to resolve that situation. Yes, the solution is on its way because God is bringing it right now. You who have been sick, be sick no more. You that you have been unemployed, not anymore. You that you have been losing opportunities, not anymore. Because God is visiting you right there where you are. In the name of Jesus Christ, my God, we determine this. Bless the water they have in their hands. Let this water be your power, so that when they drink it, when they bath with it, when they wash with it, let it be your power within their life to remove all evil, to remove all the works of the devil, my Lord. Be glorified, my Father, in the life of these people. Be glorified in this person who had lost hope of life, the person who was contemplating to take their own life, my Father. Oh, Holy Spirit, don't allow them. Don't allow them to succeed in taking their life. Rather, show yourself to them so that, my God, they may know that you are alive. Holy Spirit, we ask you that you may give them strength to be with us on Good Friday, so that they come to present their family at the foot of the cross. And indeed, my Lord, families will be fixed. Families will be saved on this day. Families will be reunited on this day. We determine it in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Drink your water right now.
Amina. Kunywa kwa maji yako sasa hivi,
And as you drink it, receive the power of God.
na unavyokunywa kuwa na nguvu za Mungu,
Receive the freedom and the blessings of God upon you.
kuwa uhuru na baraka za Mungu juu yako.
Amina. Baraka za Mungu ziko pamoja nawe. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la SSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.